Naam, mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Makongo hapa jijini Dar es Salaam na Mastori na Mama. Mastori na Mama maana yake ni nini? Ni kwamba ni semina maalum sana ambayo imeandaliwa katika kanisa hili, ambapo viongozi wa kanisa hili wanapata kuzungumza na vijana kwa habari ya neno la Mungu, kwa habari ya majadiliano, lakini pia wanakwenda kula nyama choma. Tunakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili atuambie nini ambacho kimefanyika mahali hapa, lakini pia wamelenga watu gani ambao wanahudhuria katika semina hii kubwa kabisa ambayo imekutanisha wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas. Mtazamaji wa Jibu News TV, pembeni yangu ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la The Potters iliyoko hapa Makongo jijini Dar es Salaam, ambaye pia amekuwa ni mnenaji wa kwanza katika semina hii inayofanyika mahali hapa ya Mastori na Mama. Tunakwenda kuzungumza naye tuambie kile ambacho amewasa vijana, lakini pia ana wito gani kwa vijana. Karibu tumsikilize. Karibu sana.
Asante sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mastori na Mama. Ni moja kati ya matukio ambayo kwetu sisi kama kanisa la PHID imekuwa ni tukio la baraka sana. Hivi ninavyozungumza tuna vijana, siwezi kujua ni wangapi mpaka sasa, lakini tunakusudia kuwa na vijana zaidi ya 1000. Nikiangalia huko ndani inawezekana wanafika 700 ambao tayari wamekwisha kufika na tumeanza, na kwa neema ya Mungu nimepata fursa ya kuwa mwalimu wa kwanza wa programu hii ya Mastori na Mama. Mastori na Mama ni mama anataka kuzungumza na vijana wake. Anataka kuzungumza na vijana wake kwa maana ya kuwapa maadili, kuwashauri, kuwaelekeza. Lakini kwa hiyo ni kama brand name, ni kama jina tu. Lakini ndani ya Mastori na Mama kuna neno la Mungu. Ndani ya Mastori na Mama kuna mjadala, discussions. Ndani ya Mastori na Mama kuna nyama choma. Kwa hiyo hayo yote yatafanyika. Tutakuwa na wakati mzuri sana wa kupata neno la Mungu ambalo mimi nimefanya, na sasa yuko mtumishi wa Mungu mwingine na Dickson Cornel Kabigumila anaendelea nalo. Lakini pia baada ya hapo atakuja mama kwa ajili ya mastori. Maana yake anataka kuwa na discussions na vijana. Nini kifanyike? Watokeje hapo walipo? Mimi kati ya vitu nilivyozungumza, nimezungumza umuhimu wa kujenga msingi imara, na nimejikita zaidi kwenye neno la Mungu, msingi imara wa neno la Mungu. Hata imani yetu sisi, maandiko yanatuambia imani yetu imejengwa katika msingi ya mitume na manabii, lakini jiwe kuu la pembeni, kwa hiyo kwa maana ya ule msingi, chief cornerstone, ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tunamtaka Yesu awe ndiye center ya kila tunachokifanya. Mtu atasoma, mtu atafanikiwa, atafanya biashara, atasafiri kote duniani, atakaa chini ya Kristo. Na akikaa chini ya Kristo, ule msingi wake unakuwa imara. Maandiko yanatuambia nyumba ikijengwa kwenye mwamba, mafuriko yakija, mvua ikanyesha, upepo ukavuma, nyumba ile haitikisiki, inabaki imara. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ni katika ulimwengu tulionao ulioharibika mno, pepo ziko nyingi, dhoruba iko nyingi, mvua ziko nyingi zinanyesha, zina mafuriko yako mengi yanakuja. Hayo yote yanamtaka Kristo, yanataka msingi katika neno la Bwana. Huo ndio wito wangu. Tunamshukuru Mungu kwamba tukio la mwaka jana lilikuwa na watu wachache sana ukilinganisha na leo. Leo nafikiri ni karibu mara tatu mara nne ya waliokuja mwaka jana. Tunaona matokeo makubwa sana kwa sababu tunaona watu ambao wametufuata kabisa personally. Jamani, mimi namshukuru Mungu, naendelea vizuri, niliokoka, namshukuru Mungu, nilikuwepo kwenye ile semina na kadhalika. Moyo wangu mimi unavutwa na kufurahishwa na yale yanayotokea. Maana leo hii wameongozwa sala ya toba. Sijajua idadi. Sisi tulitamani ingewezekana 38. Tuna watu 38 walioongozwa sala ya toba leo, wamempa Yesu maisha yao. Na wanatoka vyuo mbalimbali, campuses tofauti. Kwetu sisi ni matokeo makubwa sana na ni mafanikio. Na kwetu sisi hayo ndio msingi wa hiki kinachofanyika. Kwa hiyo kujibu swali lako, moyo wangu na matarajio yangu ni kuona hayo mabadiliko ambayo vijana wanayapata na yanaanza na kuendelea kwenye maisha yao. Tunawataka wakurugenzi, mameneja, wachungaji, wahasibu, mabalozi watakao kuwa wanampenda Mungu.
Naam, mtazamaji wa Jibu News TV, ni mazungumzo kati ya Jibu News TV na viongozi wa kanisa hili la The Potters hapa Makongo jijini Dar es Salaam, akifafanua juu ya Mastori na Mama. Mimi ni Samuel Thomas, tafadhali sana endelea kufuatilia Jibu News TV.
Mastori na Mama hii ni ibada au event ambayo inawahusu vijana wote kokote wanakotokea, wawe ni wanavyuo au vijana ambao wako tu mtaani au vijana makanisani. Na hili ni wazo ambalo nililipata toka mwaka jana, nimekuwa nalo pia kabla hata ya mwaka jana. Ni ile namna ya kutamani kuwaona vijana wakiwa wanampenda Mungu na wanakaa katika yale malezi bora ambayo watakuwa baraka kwenye jamii. Kwa hiyo ndio ilipelekea kuandaa hii ibada kwa ajili ya kuzungumza na vijana. Kwa hiyo Mastori na Mama, ndani ya Mastori na Mama kuna neno la Mungu. Kuna discussion ambayo ni mazungumzo au majadiliano, lakini pia kuna nyama choma. Kwa hiyo katika hivi vitu vitatu unapoisikia Mastori na Mama utavikuta.
Kwa hiyo ndio maana hata sasa hivi tumeanza na neno la Mungu na tutakuwa na hiyo discussion, lakini mwisho wa siku tutamaliza na nyama choma. Na lengo letu ni kuona vijana wakiwa wanampenda Mungu, lakini vijana ambao wanakuwa baraka kwenye jamii. Tunatamani kuona hawa ndio vijana ambao baadaye watakuwa mawaziri, watakuwa wabunge, watakuwa wachungaji, watakuwa watumishi wa Mungu katika engo yoyote ambayo wataamua kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunatamani kizazi kitokanacho na vijana kiwe katika hali ya kumpenda Mungu na kumtumikia kwa viwango vikubwa.
Pengine sasa unaonaje uamko ama tukio hili na lile lililopita, mwamko ukoje na nini mafanikio yake mara baada ya semina ile ambayo ilipita na hii, nini mafanikio yake?
Kwa kweli namuona Mungu kwamba mafanikio ni makubwa. Hata wewe mwenyewe nafikiri umeiona leo ibada hii imekuwa na mahudhurio makubwa sana. Kwa ambao tulikuwepo mwaka jana na mwaka huu, mahudhurio ya mwaka jana sio ya mwaka huu. Mwaka huu tumekuwa na watu wengi zaidi na mpaka sasa hivi tunaendelea kuwapokea vijana wengi wakiwa wanakuja mahali hapa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo vijana wamehamasika na wanampenda Mungu, wanatamani pia kusikia Mungu anasema nini na wao. Na tunamshukuru Mungu kwamba hata kipindi cha neno ambacho kimepita tayari tunao vijana wengi ambao wamekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana sasa katika taifa letu la Tanzania kuhusiana na swala la ushoga na usagaji, lakini pia mmomonyoko wa maadili. Ninyi mnapokuwa mnaandaa makongamano kama haya, ni kwa namna gani mnawasaidia vijana ili waweze kuisaidia jamii ambayo sasa inaendelea kupotoka?
Hilo ni mojawapo ya majadiliano yetu. Na ni ombi letu sisi kuona vijana hata kama walikuwa wameathirika kwenye hizo engo wakiwa wamegeuka na kutoka huko. Ndio maana nimesema kwamba tayari tuna mafanikio makubwa, kwa sababu hawa ambao tayari kuna kipindi cha kwanza ambao walikuwepo tayari wameamua kumwacha shetani, wameamua kukimbia katika mikono yake na sasa wameamua kumpa Yesu maisha yao. Kwa hiyo tunaona iko faida kubwa na Bwana Yesu amejitwalia tayari mateka wake.